Harmonize ukimsikiliza anahojiwa utasema kama malaika huyu hapa. Nimecheka sana. Eti anaongea kwa adabu, heshima, hekima, kama hana matatizo na mtu. Lakini akitoka hapo vijembe vyake mtandaoni unajiuliza ni vipi tena?
Hapo kutana naye Insta story.
Kwa nini anakuwa hivyo?
Hii kampuni ni ya kwako au ni partnership? Recently kumekuwa na partnerships nyingi sana na wasanii pamoja na kampuni za vitu kadhaa kuinvest. Hii ni, can we say 100% Harmonize kaja na kampuni yake ya betting ama ni some sort of partnership?
Mi nadhani what matters betting na watu wanashinda, watu wanajikomoa.
Okay.
Kwa sababu hata nikisema pania kwangu, at the end of the day hutosema no. Kwa hiyo
Okay.
Tunataka kujua.
the betting is there. Watu wanatakiwa kujua ni watu wanatakiwa wajue jinsi ya kubeti.
Tumeelewa tutabeti.
Mimi naniuliza unachukuaje hela?
Tumeelewa. Sisi tunataka kujua ya kwako kampuni.
How do you get money? Sasa itabadilisha nini kwa mfano?
Eh? Tukienda BRELA utajua.
Okay.
Kasajili. Sio kama kina Steve Wells.
Ukiashiria vitu vyote hivyo. Lakini it doesn't change anything.
Watu inabidi washinde.
Watu wanatakiwa tu washinde,
Sawa sawa.
Kuna mtu anakusikiliza sasa hivi, Harmonize anataka kushinda, anafanyaje?
tuinuane, twende mbele.
Anaweka bei gani?
Kushiriki ni rahisi sana. Na kwa sababu gani kwanza ukiniuliza kwa sababu gani nilifikiria kuwa na betting, mimi nimekuwa nikifanya vizuri kwa miaka mingi. Kampuni kibao za betting zimekuwa zikinifuata. Kwa hiyo ukiangalia betting nyingine, unajua kuna zile betting za si mpira, si nini, huyu atafungwa, huyu atapigwa kadi nyekundu, si nini nini, mtu anaweka si 9,000, 10,000, 100,000. Kwa hiyo kuna wanao win na kuna wanao lose pia. Lakini pia nikataka kujua mpaka mwisho, yani kwamba okay, how do you wanna win vipi? Yani kwamba okay, mwenye betting anapata nini? Lakini pia serikali inapata nini? Lakini pia hata yule alo lose kabisa, mchezaji yule kwamba okay, wewe una bahati umeshindwa, unapata nini?
Mchezaji huyo.
Kwa hiyo nikasema kwamba okay, nikiamua si kufanya betting nitafanya betting very easy, ambayo itamsaidia kila mtu kujitengenezea kipato.
Okay.
Uweke tu shilingi 1000, 1000 tu. Yaani ukitaka kubeti ni shilingi 1000, huwezi kubeti 2000.
Tu.
Labda ubeti 1000, ubeti tena, kwa sababu the more unavyobeti mara nyingi 1000 moja unatengeneza mazingira ya kuingia kwenye namba zako, namba kuingia katika draw kwa nguvu.
Nafasi.
Lakini pia hata wale watu ambao watakosa, watakachofaidika ni nini? Tutatengeneza mfumo mkubwa kwamba kitakachopatikana, kitakachokuwa kinapatikana, washindi kinaenda kwa washindi asilimia kubwa, lakini asilimia chache zitakuwa zinaenda kwenye sasa kufanya vitu vya kijamii. Kuna watu wanapambania afya zao. Kuna watu wana shida tofauti tofauti, kuongezeana mitaji kama machinga, na kama unavyoona hivi nimechagua kuwa na pikipiki kwa sababu najua mimi nishaishi kupitia pikipiki. Nimeona pikipiki yangu nimempa mtu napata 10,000 kila siku na maisha yakawa yanaenda wakati naanza anza.
Sio haba.
Kwa hiyo najua mtu akipata pikipiki itamuingizia kiasi gani. Lakini kama nilivyosema, wale ambao hata watakao lose kabisa, kutakuwa na sehemu ya CSR, utakuwa kama umechangia mtu mwingine kusave maisha yake, ndio that. Na hata mimi pia nikipata michongo yangu, mashosho yangu, kwa kipande na kitenga na kitia kwenye Bukua Milionea kwa wanangu sadaka lawe. Ndio unazoziona hizi zinamwagika sasa hivi, si ndio?
Nice, man.
Okay.
Yeah.
Na ilikuwa ni ndoto yako ya muda gani kutengeneza hichi kitu?
I mean, siwezi nikasema ilikuwa ni ndoto, na sasa hivi nimejifunza sitokuwa naongea ndoto zangu kwa sababu ukiongea wenzako wanafanya. So umeelewa? So wanaishi nazo.
Watu wanaishi nazo.
So I prefer sasa hivi nikiwa na plan, okay, nikiona okay hichi ni kitu kizuri, kina faida kwangu, kina faida kwa katika jamii inaoni support, I prefer just go and do it. Kwa hiyo sio kitu ambacho nimekiwaza kwa muda.
Sawa sawa. Okay. Na vipi ikitokea timu yako ikakushauri kwamba ikakuletea listi ya mabalozi na influencers, lakini majina ndani ya hiyo listi kukawa kuna maadui zako wanamuziki, utakubali
Adui tena bro.
Sorry.
au itabidi yani ufute wanati?
Sidi msharishari sana.
Hii vita, vita tu ni vita tu.
Sidi ni msharishari sana. At this point in the life, my brother, mimi watu wote naonaga tu ni marafiki zangu. Na kile ninachokifanya mimi nafanya kile ambacho naona kina faida kwangu au watu ambao wananisupport. Na namwombaga kila siku Mwenyezi Mungu kwamba isije ikakaa hata siku moja kichwani niseme huyu ni adui. Kwa sababu Bwana atakaye kuzika umjue.
Sure.
Mjue.
Umjue. Mimi najua nisha kumess up, lakini siku zote namuomba Mungu anisamehe, na mwenyewe pia najiangalia, naamini kabisa sijakamilika, najisamehe mimi mwenyewe, lakini pia naomba hata mtu ambaye nimemkwaza basi akae chini anisamehe pia, kwa sababu ujue kuishi na vinyongo sio kitu kizuri. Leo tupo wazima, kesho nobody knows.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukinitajia neno adui ni kati ya maneno ambayo napambana nayo sana kichwani kwangu yasiwepo, nisimuhesabu binadamu mwenzangu yoyote kama adui.
Kama adui, okay.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea kuna wasanii, of course tutakuwa na list ya influencers, wasanii ambao tunajaribu kuzungumza nao tuone ambao tunaweza kushirikiana vipi kuipush kitu, kwa sababu ina faida katika jamii na inaenda kurahisisha baadhi ya maisha ya watu.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa kwenye list ya influencer hapo bana influencer na presenter Sudi Brown pia page yake inatazamwa sana.
Nakuelewa.
Page yake inatazamwa sana.
Influencer na presenter.
So,
Kabisa. Tutakaa tutazungumza mzee wangu.
Au sio?
Muhimu sana.
Haina no.
nice.
Muhimu ni ya kwetu.
Hivi ulipo wakati uko mtaani ndo una struggle unataka kutoka, uliwahi kutamani kupata kampuni kama Bukua Milioni, yani something like that, kwamba siku moja ni beti alafu nitusue?
Yeah. Of course.
Ehe, and mfano ungeshinda sasa boda boda kama ambavyo wana wameshinda leo.
Kabisa, kweli kabisa.
At that time una feel kwa namna fulani inge change maisha yako?
Sana sana. Unajua bana, kuna maisha ambayo mtu umeishi, you cannot feel it. Sasa hivi huwezi kuyasikia, lakini hiyo feeling unajua muda huo tu. Kwa sababu mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa na, anyways, nishazungumza sana about that, lakini huenda kuna mtu mwingine hajawahi kusikia. Mimi nilikuwa na lala Temeke pale Sudani pale stendi pale, kabla stendi haijahamia Temeke mwisho hapa kwa jengo pale Sudani, kona kama natandika kona lala pale. Nalala pale kwa sababu gani? Sina chumba cha kulala. Kwa pale abiria wanakuwepo kuanzia saa 7, saa 6 wa mikoani. Wanaenda kusini. Kwa mimi napiga nao story kwenye benchi na lala zangu, ukiamka asubuhi miguu imevimba, unaweza kutandika, unachukua nguo unaenda kutembeza tena. Kwa hiyo ukizungumzia tu milioni, unajua level zetu hizi kwa tulipofika, inshallah tunashukuru Mungu, Mungu anatupatia riziki. Milioni unaweza kuona ni ndogo sana. Kwa hiyo you cannot feel the pain, lakini ni hela nyingi sana kwa maisha ya kawaida ya mtaani.
Album ya Mama Samia yameendaje, na je, yana speed yake yanafanana na mauzo ya ngoma zako za kawaida before that?
Nalijibu hilo, lakini nasisitiza tu watu ambao wapo na simu sasa hivi kama wanataka kucheza, kwa sababu baada ya dakika kama 15 hivi draw ya kuna draw inafanyika ya milioni inatoka. Kwa hiyo kama uko na simu yako sasa hivi anza kucheza.
Okay.
Tuma shilingi 1000 kwenda 553111. Kumbukumbu namba ni Konde au 255, yani 225. Okay, tuendelee. So speaking of mauzo ya album, Nina, unajua lazima yawe tofauti. Lakini albamu ya muziki wa Samia ilitengenezwa kwa sababu maalum. Sikulenga kwamba nitauza, nitauzaje. Kilicholengwa ni kusema ukweli, kusema vitu ambavyo vinafanyika, kuburudisha watu, lakini pia kumfanya aone kabisa kwamba kile ninachokifanya Tanzania, Watanzania wanaona na kithamini. Na ndio maana nikastopisha album au nyimbo zangu zingine ambazo zingeweza kunipa let's say shows za nje wapi wapi, au numbers, expectations numbers ambazo unasikiliza. Kwa sababu of course una rais pendwa, of course una rais anapendwa na vijana, watoto, wazee na kila kitu, lakini when it's come to music bwana, kila mtu anataka kusikiza muziki wake ambao anafanya nini, anapenda kusikiliza, especially watu wanapenda nyimbo za burudani.
Yeah.
Kuongelea bwana nampenda huyu, mambo ya kina Jay Melody. By the way, Jay Melody ana show
Bwana we.
Warehouse Masaki.
Tani
warehouse pale.
Yeah.
Naomba mtu yote ambaye anasikiza sasa hivi take time kwenda kumsupport. He's a real
Yeah.
jambo la heri.
good dude. Fanya vizuri sana na mimi naamini watu wengi wataenjoy hiyo siku. Kwa hiyo watu wengi wamezoea kusikiza nyimbo za kina Jay Melody, unaona bwana, au zile nyimbo zetu ma disconnect, sio masema, sio nini, ushaelewa.
You're right.
Kwa hiyo mimi nilichoangalia sio kwamba okay nitauza kiasi gani. Nilichoangalia mimi ni kitu gani cha muhimu ambacho nataka Mtanzania yeyote asikie. Unaona bana, kwa hiyo ndo vitu ambavyo nimeviimba. Kwa hiyo nilijua namba haziwezi kuwa kama nyimbo zingine ambazo zinatumika kila sehemu, kwenye masherehe, kwenye manini, kwenye manini club.
Yeah.
Kwa mfano mimi nazungumzia maendeleo ya nchi Tanzania inajengwa, huwezi kuipiga element.
Ni uongo, ni uongo.
Utatenga muda wako ukitaka kujua vitu vinavyo nchi inavyoenda, utasikiza albamu hiyo.
Unasikiliza.
Ukishamaliza kuja, kumbe muhtasari wa nchi uko hivi bwana, kumbe mama amefanya hivi. Utarudi kwenye nyimbo zetu, utarudi kwenye masensema, ma disconnect, si manyimbo mengine, si ndio? Kwa hiyo ni album special na maalum kabisa kwamba okay, ukitaka kujua nchi yetu imetoka wapi, inaenda wapi, maendeleo nini vinafanyika, you listen to
Sawa sawa.
Album iko pale.
it. Ukishamaliza njoo usikize zingine.
Twende kwenye madisconnect.
Na yeah, kwa numbers haziwezi kuwa the same.
Na okay, na mimi alikuwa anatuambia kwamba moja kati ya faida za album hii ni wewe kusaini mikataba ya show zote za uchaguzi unaokuja, eh?
Umeanza. Kuwa na uhakika. Kuwa na uhakika.
Sasa sijui ulikuwa unamaanisha mimi na kweli ulizipata wapi hizo?
Da!
Amen, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie heri. Unajua bana, alichosema mtu amekisema bana.
Si ndio?
Msikute hapa mmenipigia kula, mshaona kwamba na deserve kufanya hivyo.
Ndio.
Captain Komba.
Kwa hiyo kama na deserve nitashukuru.
Ngoma generation hii.
Kama na deserve nitashukuru. Nitashukuru. Ni wadhifa kupata nafasi hiyo shehe.
Ah, no.
Ni wadhifa.
True.
Kila msanii angetamani kwa kweli.
Wakati tunasubiria tukienda break, tukirejea tutakuja kusikilizia washindi wawili ambao tutawatangaza hapa, lakini Harmonize, tupe experience ya SGR. Nilikuona we na timu yako, familia nzima, mko kwenye ile treni la umeme mnaenda Dodoma kama sikosei.
Yeah. Dodoma, yeah.
How was it? How was the feeling?
Kiukweli mimi nilikuwa niko excited. Nilikuwa nikipita pale naona hili dude dude gani ndani lipoje? Kwa nilivyosikia bana imefunguliwa trip kutoka hapa kwenda Morogoro, nikamwambia watu wa team bana tuna event, tunaenda kukimbiza mwenge kule Dodoma, lakini mimi natamani sana tuende na SGR. Kuna bana SGR official kabisa trip ya kwenda Dodoma ni tarehe 25. Sasa hivi iko hadi Morogoro. Nikamwambia hapana, tupandeni hadi Morogoro after drive kutoka Morogoro kwenda Dodoma.
Yeah.
Haiwezekani. Kwa mipira ikaenda ikasimama Morogoro.
Yes, mipira ikasimama Morogoro, sisi tumekula zetu, lakini sisi ndo tumefika, tukawa tumekaa tunasubiria mipira. Tumesubiria masaa kadhaa kama masaa 4 hivi.
Mm.
Kwa sababu kutoka pale kwenda Morogoro ni lisaa na dakika 30.
Yeah.
Hapo njiani kituoni nasimama dakika 2.
Mm.
It's amazing ukiingia mle ndani, seems like airport. Mimi sijawahi kuona kwa Africa.
Kwenye lile kituo ile.
Ndani mle ukiingia. Yani it's like an airport. Kama airport mpya ile.
Yeah.
Okay.
Mle ndani ukiingia. Umeona, so it was amazing. Huduma, yani unaona kabisa kwamba okay. Sasa ukikaa pale kikubwa zaidi kuna ile screen ambayo inaonyesha miradi ya SGR mingine ambayo inaendelea.
Mm.
Kwa hiyo unakuonyesha, kwa ukiangalia hivyo unapata kabisa kwamba nchi kumbe inajengwa,
Kwa kuna kuelekea ni huku.
Yeah.
kumbe tunaelekea sehemu fulani, kwa sababu ile stationary mimi sijawahi kuona kwa Afrika. Kama kuna mtu ambaye kuona anaweza akatuambia kwamba labda Afrika kuna stationary ya train kama mfano ule.
Mm.
So good, proud yani.
No. Yeah. All aspects of your life, yeah.
Muziki, biashara.
Unatamani uache kumbukumbu gani?
Unataka ipi?
Unatamani watu wakukumbuke kwa nini kikubwa ambacho uliwahi kufanya?
Natamani nikumbuke kwa vingi vizuri, sio vibaya, kwa sababu siwezi nikafanya tu kitu kimoja. Mimi najihesabu ni kati ya wasanii ambao wamefanya vitu vingi vikubwa, lakini pia still naendelea kufikiria kufanya vitu vikubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo natamani sana nikumbukwe kwa kufanya vitu vikubwa na vizuri na vya kumpendeza kila mtu na sio vibaya. Kama nishawahi kufanya vitu vibaya ni katika maombi yangu siku zote na tunaombaga watu wa visa.
Tuvisahau.
Of course, no, kila mtu ana mess up bana.
Yeah, true.
Hakuna mtu yuko perfect bana.
Hamna mtu ambaye yuko perfect. Ila naomba tu kwamba watu wasahau, lakini pia Mwenyezi Mungu anisamehe, na kama nishawahi kumfanyia mtu kitu kibaya pia anisamehe kwa moyo mmoja. Natamani sana nikumbuke kwa mazuri.
Okay.
Yeah.
Safi.
Hivi na wewe ulimind Baddest kama alivyomindiwa na Chui baada ya kutoa Sensema version yake?
Hapana, kwa kweli.
Hiyo.
Hapana. Na mimi ni mtu ambaye nilikuwa niko kati kati, kwa sababu nilijua tu kwamba ni misunderstanding, kuna miscommunication. Kwa nilikuwa najaribu tu ku advise kwa upande wangu, kwa sababu mimi nimehusika kwenye huo wimbo, kuongea na Ray kwamba okay, haikai vizuri, angalia jinsi ya kuzungumza, zungumza naye, lakini pia hata S2kizzy pia nilikuwa na advice kwamba haikai vizuri, itakuharibia professional, kwa sababu tuseme tu kweli S2kizzy anafanya vizuri kuliko
Mm.
Ndio.
producer yote Tanzania kwa sasa hivi.
Ni kweli.
Okay.
That's fact. Kwa sababu chenye ukweli kisemwe tu, we have a producers na kuna producers wengi ambao wanafanya vizuri, lakini S2kizzy anafanya zaidi. Ukiangalia most of the songs ambazo zimetoka mwaka huu nyingi amezifanya yeye, so yuko kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu tu kumwambia kwamba haikai vizuri, mtu anaweza akaona kwamba unaweza kufanya project na S2kizzy alafu akampa mtu mwingine pia. Umeona, kwa angalia jinsi ya kuihandle vizuri, ikae vizuri, ikae kikubwa, kwa sababu project ni kubwa, wimbo watu wanaopenda. Ndo kwanza leo for the first time Ibraah ameweza kupindua meza, akawa yeye pa namba 1, wimbo ukashuka baada ya mwezi mmoja.
Mm.
Oh.
Wow. Shout out to Ibra, man.
Kwa hiyo it's a big project. Kwa hiyo sikuwa sijamind chochote. At the end of the day ni muziki tu. Sisema it's just one of our hits. Zitakuja nyingi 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 nyingi.
Madude yako mengi.